Jina naitwa Nasla Kadir.
Wewe unampenda baba au mama?
Mama.
Unampenda mama zaidi. Kwa nini mama?
Mama ananiteteaga sana kama baba anataka nipige nimeunguza chakula.
Kumbe wewe unapika. Kwa hiyo mama anakutetea ukiunguza chakula. Ndio maana unampenda mama. Hivi kwa mfano, nyumba yenu inawaka moto, alafu unaambiwa umuokoe mtu mmoja kati ya baba na mama. Nani utamuokoa kwa haraka zaidi?
Mama.
Kwa nini mama?
Kwa sababu baba ni mwanaume.
Kwa hiyo mwanaume yeye anastahili kuungua moto jamani. Eti watoto
Babangu ananipenda, kwa hiyo mama ananipenda zaidi, baba ananipenda kidogo tu.
kidogo tu kweli? Jamani, nani anakulipia ada?
Mama.
Oh, jamani safi sana. Baba anakupenda lakini si ndio eh? Wote wote wanakupenda. Nipe tano. Nani ana mtoto mzuri yeye kaniambia anampenda mama. Hem, niambie kwa mfano nyumba yenu inaungua moto, si ndio? Alafu ndani kuna watu wawili, baba na mama. Nani utamuokoa kwa haraka zaidi?
Mama.
Mama. Kwa nini mama?
Kwa sababu mama ananitetea kwa baba nikifeli mtihani.
Kwa sababu mama anakutetea kwa baba. Sababu hiyo tu ndio itakufanya umchukue mama kwa haraka. Na baba naye akikutetea utakuwa unamuokoa kwa haraka. Asante. Nani mwingine jamani? Haya, tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amina Maulidi.
Kwa majina unaitwa Amina Maulidi. Hem, tuambie kati ya mama na baba nani unampenda zaidi?
Mama.
Hem, tuambie kwa mfano nyumba yenu inaungua moto. Nani utamuokoa kati ya baba na mama? Nani utamuokoa kwa haraka zaidi?
Mama.
Kwa nini mama?
Kwa sababu mama ndo amenilipia ada afu ndo amenileta hapa.
Kwa sababu mama ndo amekuleta hapa na amekulipia ada. Jamani, vizuri sana. Haya, naomba nipe tano. Nani mwingine atuambie mtoto mzuri? Jamani, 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 jamani. Ujambo mtoto mzuri?
Si jambo.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jadieli Daniel Mwangata.
Jadieli Mwangata. Hem, niambie kati ya baba na mama nani unampenda zaidi?
Wote.
Wote. Haya, umeniambia unawapenda wote. Hem, tuambie kwa mfano nyumba yenu inaungua moto, alafu ndani kuna watu hawa wawili, baba na mama, nani utamuokoa kwa haraka zaidi?
Wote.
Wote. Sasa umepewa chance ya kumuokoa mtu mmoja. Nani utakiwa mtoe mtu mmoja tu? Nani utamtoa kati ya baba na mama?
Baba.
Baba. Kwa nini baba umwache mama ndani anaungua?
Baba alikuwa nikienda kwake anakuwa ananipa.
Toa sauti na wengine wasikie. Baba anafanyaje?
Nikienda nyumbani kwake alafu ananunulia.
Aya, sawa. Ehe. Aya, niambie mtoto mzuri unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sofia Hemedi.
Sasa mimi nataka watoto wenye sauti. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sofia Hemedi.
Sofia Hemedi. Hem, tuambie kati ya mama na baba nani unampenda zaidi?
Mama.
Mama. Kwa mfano ndani kuna moto, utamuokoa nani kati ya mama na baba? Nani utamuokoa kwa haraka?
Mama.
Mama. Kwa nini mama?
Kwa sababu yeye ndo aliyeleta hapa duniani.
Kwa sababu yeye ndo amekuleta hapa duniani. Kwani baba yeye hajakuleta duniani?
Amenileta.
Sasa kwa nini usimuokoe baba?
Kwa sababu baba akisafiri na mambaga sana vitu ananikatalia.
Kwa sababu anakukatalia ukimuomba vitu baba. Basi ukimuomba tena atakupatia, natakiwa uwapende wote, sawa eh? Nani mwingine mtoto mzuri aniambie? Mimi nataka mniambie. Kwa mfano ukitokea moto ndani, njoo hapa mtoto mzuri. Hem, niambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hadija Abdul.
Hadija Abdul. Hem, niambie. Kwa mfano nyumbani kwenu kuna moto, alafu ndani kuna baba na mama, na umeambiwa umuokoe mtu mmoja tu, nani utamuokoa kwa haraka?
Mama.
Mama. Kwa nini mama?
Kwa sababu mama amenilipia ada na vitu vingine.
Kwa sababu mama anakulipia ada na vitu vingine. Jamani, kwa baba utamwacha aungue? Inatakiwa waokoe wote, sawa eh? Haya, asante, ni vitano. Haya, mwingine wa mwisho, mwingine wa mwisho. Nahitaji mtu ambaye ana sauti nzuri, sauti kubwa. Haya.
Huyu hapa. Mtoto mzuri unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Angel Aaron Bastus.
Toa sauti, mimi si nimesema nataka mtu mwenye sauti. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Angel Aaron Bastus.
Jamani Angel, niambie, ni mama na sio baba?
Kwa sababu mama ananipikiaga chakula kitamu.
Kwa sababu mama anakupikia chakula kitamu. Kwani nani analeta hicho chakula? Si ni baba? Au baba naye siku hizi aanze kupika? Jamani, wababa wanatakiwa waanze kupika. Watoto wanaelezea vizuri sana. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona kulikuwa na mjadala mkubwa sana. Watoto wanaelezea namna gani wanawapenda wazazi wao. Tumeona wengine wanamuelezea baba, wengine wanaelezea namna wanampenda mama. Tunaona wote wote ni kwa sababu tu ya malezi. Tunatakiwa wazazi, ushauri mzuri, tunatakiwa kukaa karibu na watoto ili wote watupende. Kati ya baba na mama tukae karibu na watoto ili tupate upendo wa pande zote mbili. Asanteni. Na Ndoto Sweet Teachers, ulikuwa na Madam Antonia. Bye.